Ya nguvu ya madhabahu ya Mungu tunayemtumikia, ambaye ni Mungu aliye hai, na mbele zake hapana jambo lililokuwa gumu lisilowezekana. Kama kitu cha pili, ili kufanyeje? Kuwatiisha mataifa wapi? Mbele yako. Na tumemshukuru Mungu, na sasa tunaenda mbele za Bwana, tunamwambia Bwana kwa habari ya 2024. Haleluya!
Amen.
Uko tayari watumishi wa Mungu? Amekushika mkono na ili kuwatiisha mataifa mbele yako. Watumishi wamehubiri habari ya vijana, wamezungumza mambo mengi, tumehubiri. Endelea mtumishi, ili kuwatiisha mataifa wote watatiishwa mbele yako.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme
Nami nitawalegezea viuno vyao hao wafalme waliokutawala juu yako,
ili kufungua milango mbele yake.
ili kufanya nini? Kufungua malango. Hebu mwambie jirani yako, malango yako lazima yafunguliwe, malango ya familia yako. Hata kama hutaki utajua mwenyewe. Mimi nafikisha ujumbe wangu tu, naondoka zangu. Bwana Yesu, Bwana asifiwe. Baba mchungaji, tunamaliza hili. Waliopokea wamepokea, waliokuja kutalii wataondoka na utalii wao,
Amen. Amen.
ili kuyafungua malango yaliyofungwa. Endelea.
Hata malango hayatafungwa.
Hata malango hayatafungwa. Endelea.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali,
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palikoparuza.
nitavuka vipande vipande milango ya shaba
Nitayavunjavunja vipande hayo malango ya chuma
na kukatakata mapingo ya chuma.
na kuyakatakata mapingu yote ya shaba,
Nami nitakupa hazina za gizani
nami nitakupa hazina zote za giza
na mali zilizofichwa za
na zikawe